Mjini Malindi katika kaunti hiyo ya Kilifi wanalalamikia kile wanasema ni kushindwa kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kukabiliana na baadhi ya matatu kuegeshwa nje ya kituo kikuu cha basi mjini humo. Sasa baadhi ya matatu zinaegeshwa kando kando ya uwanja wa ndege wa Malindi, jambo ambalo linabugudhi wengi ambao ni wasafiri wanaotumia ndege. Zomolo Wanje anaungana nasi na maelezo zaidi kutoka Kilifi.
Naam, ninakupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika steji ama kituo kikuu cha mabasi mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Ni kama ulivyosikia basi ni kwamba baadhi ya wahudumu wa matatu hapa wamekiuka sheria na kutoka nje ya steji hii na kuelekea katika nje ya kituo hiki cha mabasi ili kutekeleza shughuli zao za uchukuzi. Baadhi ya washikadau basi wa sekta hii ya matatu katika kaunti hii wanalalama kwamba huduma katika steji hii zinasambaratika kutokana na wale ambao wametoka nje ya steji hii kuendesha shughuli zao. Baadhi ya washikadau hapa wanalalamika kwamba maafisa wa kaunti ya Kilifi na wale wa serikali ya kitaifa wamezembea katika majukumu yao kuhakikisha kwamba kila mhudumu wa matatu anatekeleza shughuli zake katika kituo hiki cha mabasi.
Tunakuta uzembe kwa upande wa serikali ya kaunti na uzembe kwa serikali kuu. CBD ni askari wa kaunti, kazi hiyo hatuoni wakitekeleza, na kuna minutes za mikutano tuliofanya na wao. Na serikali kuu pale, tunajua uwanja wa ndege pale gari zetu zishashikwa mara kadhaa kwa kusimama kushukisha tu abiria. Unaambiwa hapa airport hairuhusiwi, lakini ajabu ni kwamba unakuta gari zile zinazopakia hapo nje zapakia hapo airport na hakuna kitu wanachofanywa.
Jambo kama ilikuwa likiongewa na viongozi limetukera sana si madereva. Tunangoja kwa muda mrefu abiria hapa ndani, kumbe kazi inafanyika nje. Wakati tukienda nje, serikali inatufuata sisi ambao ni madereva ambao tuko na haki. Na imekuwa askari wa kaunti wengi sana hapa wanachukua hongo. Wengine tuko nao tunawajua, tunaogopa kusema majina yao. Lakini sasa
Ongea kabisa, toboa toboa kabisa,
tungeomba kama kuna ukweli huko tuje tuweze kusaidiwa na serikali. Hiyo stage ambayo iko Ngala tunaipinga sisi kwa wakati huu.
tunawajua majina zao wote hao.
Tunasema hiyo stage iondoke haraka inavyowezekana.
Na kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii. Kwako studio.